Kuna msikiti mmoja Buguruni, Sheikh Kishki, nilikuwa natukanwa mimi. Sheikh Mazinge ana njaa yule. Kazi kupita misikitini kuchangisha. Mtume kasoma Biblia. Mtume katuachia vitu viwili tu, Qur'ani na Sunna. Nikasema huyu anijui huyu. Huyu anijui kama mi profesa. Nikaomba maiki. Nikasema yule aliyosema vile kantanguliza mimi motoni, basi na yeye anafata. Nikasema kama mtume hakusoma Biblia, basi mtume alikuwa hana simu ya mkononi. Sasa tutatangulia sisi wenye Biblia, wenye simu za mkono watatufuata, atabaki mtu? Nakuulizeni Waislamu, atabaki mtu? Mtume akusoma Biblia, mtume akutumia simu. Sasa tusipelekane motoni hivi hivi jamaa, mtuoneane huruma. Swalo ala nabii. Swalo ala nabii. Kuna kijana mmoja Masasi, wallahi niko katika chumba ya Allah, kakaa kwenye meza, Muislamu mzuri, ana sigda. Anaambia ustadhi, we ni kafiri. Nikaambia mimi, kwa nini? Utasomaje Biblia mtume akusoma? Alafu hizi shule mnazosomesha sasa hivi mtume hataki. Hizi shule za sekula hazifai hizi. Lazima watoto wadumu katika madrasa. Nikaambia wewe usije ukatulia Waislamu. Hivi nakuulizeni Waislamu kweli, mtu anamshipa, tukusanyike wote tusome kulu Allah, utapasuka? Nakuulizeni nyinyi, semeni kweli. Wacha Mungu wenyewe wakupasua mshipa kwa dua hapa wako wapi? Wako wapi? Wallahi haupasuki. Kulu wallahu inakuja baada ya yule mtu kishafanyiwa operation. Sasa tunaenda kumuona, jama tumsomee kulu wallahu, anauguza donda. Sio kulu wallahu zipasuke mshipa, hazipasui mpaka kiyama. Kwa sababu wacha Mungu wenyewe hawapo.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟